E bwana, wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika na si wengine ni klabu ya Simba rasmi sasa wameondoshwa katika michuano hiyo baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 na kufanya kuwa aggregate ya bao 1-1 dhidi ya Wydad Casablanca, na kilichofuatia hapo ni mikwaju ya penalty, na katika mikwaju ya penalty kama wahenga wanavyosema mikwaju ya penalty haina wenyewe, ndivyo hivyo kilichotokea katika dimba hilo la Mohamed wa tano na klabu ya Simba kuondoshwa kwa jumla ya mikwaju ya penalty 4-3 kutoka kwa hao Wydad Casablanca. Ninachoweza kusema ni kwamba penalty hazina mwenyewe, na hiyo ndiyo kauli ambayo tunaweza tukaenda nayo sasa hivi baada ya klabu ya Simba kuondoshwa katika michuano hiyo. Na kiuhalisia wamejitahidi sana na wamekufa kiume kukutana na bingwa mtetezi na kwenda naye katika hatua hiyo ya penalty sio jambo rahisi. Kikweli wamepambana sana wachezaji wa Simba mpaka hapa walipofikia. Sasa kupitia kwa afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Twitter mara baada ya kuondoshwa katika michuano hiyo, Ahmed Ally anasema hivi: tumepambana tulivyoweza, tumepata tulichojaliwa. Asanteni wachezaji wetu, tumeona juhudi zenu. Asanteni na poleni mashabiki wetu. Akamalizia na kusema hivi, daima upo wakati mwingine. Na huo ni ujumbe wa afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally mara baada ya klabu hiyo ya Simba kuondoshwa katika michuano hiyo ya kimataifa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca na katika mikwaju ya penalty ya 4-3. E bwana, ninachoweza kusema ni kwamba wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi kwa namna moja au nyingine wamejitahidi sana katika hatua hiyo waliofikia kukutana na bingwa mtetezi Wydad Casablanca katika uwanja huo wa Mohamed wa tano, na ukiangalia na ile atmosphere ya uwanja, jinsi mashabiki walivyofurika, vibe la mashabiki, pressure kwa mashabiki kwa timu pinzani na kukubali kichapo cha bao 1-0 na kwenda katika mikwaju ya penalty. Ni hivyo tu, bahati haikuwa upande wao, lakini kiuhalisia ukiangalia game walikuwa wanapishana wachezaji wa Simba na hao wa Wydad Casablanca, lakini sema tu ndio hivyo, bahati haikuwa upande wa Simba na mwisho wa siku wakaondoshwa katika michuano hiyo. Tunaosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.